Chaguliwa tena kuendesha vyeo viwili muhimu vya uamuzi wa Jumuiya ya Posta ya Universal katika baraza la utawala na baraza la uendeshaji la posta ambayo ni wakala maalum ya Umoja wa Mataifa wa huduma za posta. Kenya ilipata muhula mwingine wa miaka 4 katika vyeo hivyo kwenye uchaguzi uliofanyika katika jiji la Abidjan nchini Cote d'Ivoire. Roger Muriuki na mengi.
Baraza la uendeshaji la posta Kenya ilifanikiwa baada ya kuibuka nchi ya pili kwa kura 124 ikifuata Misri ambayo ilipata kura 134. Tanzania ilichukua nafasi ya tatu ikiwa na kura 123. Kawaida, mamlaka ya mawasiliano huwa na nchi wanachama 41 na hukutana kila mwaka katika makao makuu ya Umoja wa Posta Ulimwenguni katika jiji la Bern, nchi ya Uswizi. Mamlaka ya mawasiliano ina jukumu la mwendelezo wa kazi ya Umoja wa Posta Ulimwenguni kati ya mabaraza, ikisimamia shughuli zake na masomo ya masuala ya udhibiti, utawala na sheria. Kwa upande mwingine, Baraza la Uendeshaji la Posta ni akili ya kiufundi na kiutendaji ya Umoja wa Posta Ulimwenguni na ina nchi wanachama 40. Baraza hilo linashughulika na masuala ya kiutendaji, kiuchumi na biashara ya posta. Baraza hilo pia linatoa mapendekezo kwa nchi wanachama kuhusu viwango vya michakato ya kiteknolojia, utendaji au michakato mingine. Mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya ilisema kuwa ushindi wa Kenya unaonyesha kilele cha juhudi zilizoanza mwaka wa 2019. Mamlaka hiyo pia ilisisitiza amri ya heshima ya Kenya kati ya jamii ya mataifa na uthibitisho wa uongozi unaendelea wa nchi ya Kenya katika mazungumzo ya ulimwengu. Hafla hiyo pia ilishuhudia mabadiliko ya viongozi kufuatia uchaguzi wa kiongozi mpya wa baraza la uendeshaji la posta. Masahiko Metoki wa nchi ya Japani alichaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu mpya. Metoki atachukua nafasi kutoka kwa balozi wa Kenya Bishar Hussein ambaye amekuwa mkuu wa baraza la uendeshaji la posta kwa miaka 9 iliyopita. Roger Muriuki, Look Up TV.